Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa salli ala al-anbiya'i wal mursalin wa ibadillahi salihin. Ndugu zangu, karibuni katika darsa letu la kila wiki. Alhamdulillah, leo tuko na Sheikh Abu Jafar. Sheikh Abu Jafar, karibu sana katika programu yetu ya leo.
Asante sana Sheikh wangu, na assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ahsantu. Naam, leo alhamdulillah tumejaliwa kufikiwa na Shekhe Abu Jafar. Mnamuona katika darasa mara kadha wa kadha anatokea yeye. Alhamdulillah ni mshiriki mwenza katika darasa hizi na huja na mambo mbalimbali ambayo yanawanufaisha watu mbalimbali. Sasa leo katika darasa letu hili tunataka kuzungumza maudhui juu ya kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii ni Maulid.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa tunalotaka kujadili katika darasa letu la leo tunalifanya kama mjadala, yani munakasha, yani kubadilishana fikra, kutaka kujua watu wengine wanayoyafanya au wasioyafanya, nini hoja, dalili, ufahamu wao na kadha wa kadha. Tunataka kutazama, je, tukiwa katika mwezi wa mfungo sita tayari shamra shamra za Maulid zimeshaanza nyumbani, au sivyo Sheikh Abu Jafar?
Naam, tatizo matari sasa hivi yanaanza kupashwa moto na kasida, watu wanafanya rehearsal, majaribio, na inshallah Mtume anasifiwa kwa kila sifa katika mwezi huu.
Naam, ndio. Kwa ile shamra shamra katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ishaanza na furaha zimeingia katika jamii.
Naam, na hii ni dalili ya mu'min. Mu'min akifikiwa na utaji wa Mtume anakuwa yuko katika furaha, yuko katika bashasha, na hakuna kitu kizuri zaidi kinachompelekea Muislamu awe na bashasha zaidi ya dhikri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu amesema wa rafa'na laka dhikrak.
Allahumma salli ala Mashaallah. Asante sana. Kwa hiyo tutayatazama mambo haya pamoja na Sheikh Abu Jafar ili tujaribu kutazama mafumu ya bid'a, kwa sababu kuna watu ambao huja wakasema maulid kusherehekea ni bid'a. Bid'a ni nini? Sasa tuko na shekhe mtaalamu hapa, tutajaribu kuyatazama mambo hayo. Hal kadhalika sunna. Je, kusherehekea ni sunna? Nini maana ya sunna? Au kusherehekea ni haramu? Je, kweli kusherehekea maulidi ni haramu? Yafaa, haifai? Sasa tutajaribu kuyatazama masala haya kwa dakika tulizokuwa nazo kwa undani, ili tutakapomaliza programu yetu ya leo, darasa letu la leo, tutoke na faida insha Allahu taala. Sasa Sheikh Abu Jafar, tuanze na swala ambalo mara nyingi jamaa zetu hususan wanaoitwa Ansaru Sunna, Mawahabi, Masalafi, wao wanakataa kusherehekea maulid, na wengine sio tu kukataa, siku hizi wamekuwa na lugha kali. Kwa lugha za vijana wa mtaani wanasema lugha kakasi, zina ukakasi kiasi kwamba mmoja katika hao ambao wanaopinga, nafikiri bwana kijana mmoja, nasikia ni kijana lakini ana mimbar Mombasa, amefikia mahala kusema ni haramu kabisa kwenda kwenye sherehe za maulid, ni haramu.
Naam.
Sasa hii haramu, hebu tuiweke na neno bid'a ili tupate kulifahamu sasa kwa nini wenzetu wanakwenda katika mwelekeo huu.
Mimi naona bid'a kinyume chake ni kitu kisichokuwa na sunna, na sunna maana yake ni kitu ambacho kimefanywa au kuamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au pengine kufanywa mbele yake na hakukikataza kitu hicho.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio, ndio.
Takriri na fi'li, kuna sunna fi'lia, kuna sunna ambazo ni kaulia na kuna sunna ambazo ni takriria. Sasa tatizo ni kwamba watu wengi wanashindwa kuelewa nini maana ya bid'a. Maisha tunayoishi ulimwenguni hayawezi kuendelea bila ya kuwepo na kitu kinachoitwa bid'a. Bid'a ni factor au ni kitu kinachosukuma maumbile, kwa sababu maumbile yenyewe yamezuka, yalikuwa hayapo.
Ndio.
Kwa hivyo bila ya hiyo factor ya nature, ya tabia ya maumbile yenyewe, maisha hayawezi kwenda, Sheikh Ayub. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajisifu kwamba yeye ni badi'u samawati wal ardh.
Ndio.
Ana badi'u samawati wal ardh, kwa maana kwamba yeye ndiye aliyezusha mbingu na ardhi, zilikuwa hazipo.
Sawa, na kuelewa hivyo unavyosema, lakini hayo yanasema kwamba hiyo ni bid'a kilugha, lakini sio kisheria.
Na hata kiistilaha maisha hayawezi kuendelea, dini haiwezi kukamilika bila ya vitu vipya kutokea.
Kwa hiyo bid'a.
Na ndio maana kuna sura zinaitwa Makia na kuna sura zinaitwa Madania. Mtindo uliokuweko Maka wa kushuka kwa aya ni tofauti sana na mtindo uliokuweko Madina. Yaani staili mpya ilikuja ya kuwaadresi watu, kuzungumza na watu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu ameiacha staili yake ya zamani ile alikuwa akizungumza na watu Maka, kaja na staili mpya kwa mjibu wa mazingira ya kule Madina. Hii pia ni bid'a ya kisheria, kwa maana kwamba zile sheria na zile tabia na zile desturi alizokuzifundisha Mwenyezi Mungu Maka, nyingine kazifuta kule Madina.
Ndio.
Na ndio maana kuna nasikh wa mansukh, kwamba hizi hazitumiki tena kwa sasa, zinatumika sheria mpya.
Ndio.
Unaona? Na hata sheria za mitume wa zamani zote utakuta zimefutwa, nyingine zimekuja sheria mpya, kuonesha kwamba bid'a ni agent of change kama wanavyosema wazungu, kwamba ndio chachu ya mabadiliko.
Chachu ya mabadiliko.
Na mabadiliko haya ni lazima katika maisha mwanadamu. Bila mabadiliko mwanadamu atakuwa stagnate, ataishi katika stagnation, katika hali ya kubakia pale pale alipo bila ya maendeleo. Na
Sasa tuje katika masala ya bid'a kwa maana ya ile tafsiri iliyotolewa ambayo inategemezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun au raddun. Yoyote, hebu tupe tafsiri hii ili tupate kuelewa hayo unayosema.
yani hadithi ni sahihi kwamba yeyote ambaye atafanya jambo lolote ambalo ndani yake hamna amri yetu, yani amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi atarejeshwa mwenyewe. Ni hadithi sahihi.
Ndio.
Unaona? Lakini je, maulidi ya mtume, kusherekea mazazi ya mbora wa walimwengu, ambaye laiti ingekuwa si yeye sote tungekuwa thamani yetu ni sawa sawa na ngedere na nguruwe, bali tusingekuwa na thamani yote ulimwenguni.
Ndio. Ndio.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wahyi aliyopewa na Mwenyezi Mungu ambao ni Uislamu, ndio umetufanya sisi tumekuwa wanadamu leo.
Allahumma salli ala Muhammad. Ndio.
Walakad karramna bani Adam, wanadamu amekuwa amekirimiwa kwa sababu ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bila ya mtume tusingemtambua sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sana.
Kwa hivyo sisi kusherekea mazazi ya mkombozi wa ulimwengu, mkombozi wa akida, mkombozi wa kutuletea ustaarabu, ni pahala petu sisi.
Ndio.
Kwa sababu mtume anasema man ata alaikum ma'rufan fakafiuhu wa in lam takun lakum shay'an ma tukafiunahu, kama ilivyosema riwaya, fad'u lah, ikiwa hamna kitu ma tukafiunahu cha kuweza kumlipa huyo mtu kumshukuru, basi fad'u lahu, muombeeni dua. Sasa sisi tunamkumbuka mtume kila mwaka siku ya mazazi yake, na kila siku unaposema ashhadu anna Muhammad rasulullah katika adhana, maanake huko ni kumkumbuka mtume, na mtume anazaliwa tena mara tano kwa siku.
Ndio. Ndio.
Mtume anazaliwa katika umati wa Kiislamu. Naam.
Sawa. Sasa tukija tukatazama hii hadithi mathalan, man ahdatha fi amrina hadha, yoyote atakayezua jambo, man ahdatha, atakayezua jambo, fi amrina hadha, katika dini yetu hii, ma laisa minhu, jambo ambalo sio la katika dini, fahuwa raddu, hilo litakuwa ni lenye kurudishwa kwake huyo alozua.
Naam. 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 Ndio.
Sasa hebu tutazame, je, maulid kuna mambo gani yanayofanyika ambayo hao wenye kupinga wanaona kwamba hii maulid si katika sehemu ya dini, kwa hiyo ipingwe? Naam, hebu tupe hapo Sheikh.
Sheikh wangu, tafsiri za neno hadath au muhdith au muhdath pia ni tafsiri potofu ambao wanaileta.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa sababu ikiwa ni hivyo hata Qur'ani itakuwa haifai kusoma kwa sababu ni muhdath. Ma yatihim min dhikri min rabbihim muhdathun illa istama'uhu wa hum yal'abun.
Ndio.
Sasa Qur'ani imepewa sifa ya muhdathun kwa maana kwamba ilikuwa haipo ikaja. Nana fa bi ayi hadithin ba'da Allah wa yati yu'minun. Hadith ni kitu kilichokuwa hakipo, maneno yaliyokuja yamejitokeza baada ya mtu kuyasema. Nana sasa ikisema kwamba kullu muhdathin bid'a itakuwa ni matatizo makubwa, kwa sababu Qur'ani moja sifa yake ni muhdathun.
Bid'a.
Sasa itakuwaje Qur'ani kwa ni bid'a?
Ndio.
Lazima kuna kitu ambacho ni bid'a, kile kilichokengeuka Qur'ani yenyewe na Sunna. Sasa ikiwa maulidi yanakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna, bila shaka atakuwa haifai, lakini maulidi haiendi kinyume na Qur'ani na Sunna. Maulidi ni sunna yenyewe hasa, bali ni wajibu wenyewe hasa. Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema warafa'na laka dhikra, katumenyanyua utajo wa mtume. Sisi katika kukusanyika katika mikutano ya maulidi, Sheikh wangu, tunakusudia kunyanyua jina la mtume zaidi kila siku.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Tunapoadhini mara tano tunanyanyua jina lake sisi. Hawezi kuja akatokezea mtu akasema kwamba adhana ni bid'a, kwa sababu nia yake adhana ni shiaru ya kunyanyua utajo wa Mwenyezi Mungu na mtume na kuwaita Waislamu kuja kusali.
Sheikh Abu Jafar, hili la adhana watakwambia mtume kaamrisha lifanyike.
Naam. Naam.
Sasa la maulid, nyinyi mnafanya mambo ambayo mtume hakuamrisha, hiyo ndio maana ya bid'a.
Mtume kaamrisha, kwa sababu kuamrisha kwa Mwenyezi Mungu na mtume ni sawa sawa, maana ataa rasul faqad ataa Allah. Na Mwenyezi Mungu kasema wazi katika Qur'ani kwamba kamsifu mtume kwamba yeye ni fadlullah. Kuletwa kwa mtume ni fadhila katika fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh wangu.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Katika sura al-Jum'a anasema dhalika fadlullah yu'tihi man yasha.
Ndio.
Unaona? Mtume manake ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Na huo ujumbe aliompa mtume ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Dhalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim.
Ndio.
Sasa na katika surati al-Anbiya aya 107 Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukupeleka wewe Muhammad isipokuwa uwe ni rehma lil alamin.
Rahmatan lil alamin.
Kwa hivyo ana aspect mbili hapa, sifa mbili kubwa. Kwanza, mtume ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Pili, mtume ni rehma ya Mwenyezi Mungu kwa waja kwa ulimwengu mzima.
Ndio.
Sasa na katika surati Yunus Mwenyezi Mungu amezikusanya sifa hizi mbili, fadlullah na rahmatan lil alamina, akasema qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falyafrahu fabidhalika falyafrahu.
Fabidhalika
Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema ya Muhammad, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, wa bi rahmatihi, na kwa rehma yake Mwenyezi Mungu, fabidhalika falyafrahu, kwa hayo na wafurahi. Sisi tunakusanyika kufurahi
Haya ni bora kuliko hayo wanaoyakusanya.
wanaoyakusanya. Kwa hivyo sisi tukijikusanya kwa ajili ya furaha yetu juu ya mazazi ya mtume na kuhadithia namna alivyozaliwa na sifa zake, tunatoa vya kwetu, pesa na mali zetu kwa ajili ya kuwalisha waliohudhuria na kwa ajili ya kutoa sadaka.
Ndio. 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 Sasa hii sura Yunus hii ni aya ya 58.
Naam, naam, naam,
Sura Yunus aya 58, kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sasa hapa falyafrahu ni wafurahi. Kwa hiyo katika maulidi sisi tunafurahi, na kufurahi ni bora kuliko kukusanya pesa na kuyafanya mambo yoyote mengine, na furaha hii ni furaha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
naam. Kusanya.
Sasa kule kufurahi, tukirudi katika ile maana ya bid'a, kwamba jamaa husema kwamba maulidi ni bid'a, na ubidaa wenyewe ni kwamba nyinyi mnayafanya mambo ambayo hayakufanywa. Lakini tukirudi katika ile tafsiri ya hadithi ambayo niloitaja, yoyote atakayezua katika jambo letu hili la Uislamu jambo ambalo si katika dini, si katika dini, hilo litakuwa ni lenye kurudishwa kwake.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Sasa hebu tutazame katika maulid, kusherekea maulid, tuna mambo gani ambayo tunayoyafanya? Maulidi huanza mathalan kwa kusomwa Qur'ani, kisha watu wakamswalia Mtume, kisha watu wakasoma sera au historia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamsifu sana Mtume, Wakimaliza maulidi wakaja wakakaa pamoja, wakala chakula cha halali, wakapiga bismillahi, wakatawanyika.
Naam, naam.
Je, yale kuna chochote kilichofanywa mle ndani ambacho si cha dini mpaka waseme kwamba hayafai?
Shekhe, hamna jambo lolote ambalo katika mkusanyiko huo na katika mambo yote ambayo tunayafanya kwamba mkusanyiko huo hauwezi kuwa ni wa haramu, kwa sababu ikiwa ni wa haramu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye aliyoanzisha jambo hili, kwa sababu ana sura anaita Surat al-Qasas, Shekhe wangu, na al-Qasas maana yake ni plural, hii ni wingi wa kisa, sura ya visa, na visa vyenyewe si visa vya pauka pakawa, ni visa vya mitume, mazazi yao, namna walizaliwa, namna walivyokuwa, namna walivyopewa wahi, namna walivyoishi na umati wao.
Visa, ndiyo, visa, ndiyo.
Kwa hivyo wa mwanzo kutusomea maulidi ya mitume alikuwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar,
Sasa sijui kwa nini watu wanakosa kutafakari hizi sura za Qur'an Karim. Maana Mwenyezi Mungu amesema liyudabbaru ayatihi, hizi aya inabidi zizingatiwe.
ndiyo.
Ukizisoma tu hivi kama kasuku utakuwa ni kasuku tena shekhe, huna maana yote.
Ndiyo,
Lakini Suratul Qasas ni sura inayozungumzia mazazi ya mitume na watu wema.
ndiyo.
Kuna Suratul Luqman, Mwenyezi Mungu atuzungumzia habari za Luqman, maulidi yake, mazazi yake, uhai wake.
Ndiyo, ndiyo,
Kuna Suratul Anbiya, sura ya mitume.
ndiyo,
Mitume wengi humo wanazungumza namna gani walizaliwa, namna gani waliishi.
ndiyo.
Kwa hivyo ni Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh wangu, ndiye aliyetuanzisha hii falsafa ya kuwakumbuka mitume.
Sawa sawa,
Kisha anatuambia wadhkuru fil kitabi Maryam, anaambiwa mtaje Maryam katika kitabu.
ndiyo.
Sasa hiyo maana yake ni dhikru nabi, kumtaja mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa zake.
Na maulidi ni si kumtaja mtume na sifa zake, ndiyo.
Naam, naam.
Sasa kuna hii katika sura Al Imran aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya 164 anasema laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin.
Allahumma salli alayhi.
Tafsiri ya Sheikh Muhsin al-Barwan anasema hakika Mwenyezi Mungu amewafanyia wema mkubwa waumini vile alivyowaletea mtume aliye miongoni mwao wenyewe, anayewasomea aya zake na anawatakasa na anawafunza kitabu na hikima, ijapokuwa kabla ya hapo walikuwa katika upotovu ulio wazi. Mi sielewi shekhe wangu, yani sifa hizi za anazotajwa mtume kwamba yeye Mwenyezi Mungu anasema amewafanyia wema mkubwa. Katika Kiingereza hii ni favor.
Favor, great favor.
Mwenyezi Mungu amefanya had conferred great favor upon believers. Sasa huyu ni mtume anayetajwa kwa sifa hizi. Sielewi shekhe, kwa nini tena tunafikia mahala kusema maulidi ni bid'a?
Ndio kuto kuzizingatia aya za Mwenyezi Mungu ni maradhi makubwa. Ni maradhi makubwa. Hiyo ni maradhi ya literalism.
Ndio.
Yaani kuweza kufasiri bila ya kuzifahamu ndani wake.
Ndio.
Ndio nikasema vipi kuna mtu ambaye Muislamu anasoma Surat al-Qasas ambayo imeanza kwa mazazi ya Musa, namna alivyopelekwa kwa mama yake, alivyotiwa katika box lile, alivyochukuliwa, akatiwa katika River Nile, mpaka akaenda kalelewa na Firauni, mpaka akapewa wahi.
Ndio. Ndio.
Shekhe, ni mazazi haya ya Nabii Musa yanatajwa katika Qur'ani. Unaona?
Ndio.
Sasa wewe unakuja kumkataza mtu asitaje mazazi ya mtume wakati Mungu mwenyewe kataja mazazi ya mtume wake. Unaona?
Au tatizo ni kusoma Barzanji?
Barazanji imetarjuma harfia, nimefasiri tafsiri ya Qur'an al-Karim kwenye falsafa ya kutaja mitume. Na Barazanji hakuandika yale kwa mawazo yake.
Ndio.
Kaandika yale kwa kufuata hadithi zilizokuja juu ya mtume, kufuata tarehe iliyozungumzia juu ya mtume.
Ndio.
Kwa hiyo Barazanji hakuandika kitu kibaya ndani, isipokuwa kaandika kwa lugha ya kishairi.
Ndio.
Na kama mna mambo ambayo mwayaona kwamba labda haya hayaingia akilini, ndio mashairi yalivyo. Mara nyingine unatoka nje, unachokoza hili, unachokoza lile, alimradi unapeleka message iliyokusudiwa kwamba hapa anasifiwa mtume basi. Naam.
Na maulid si Barzanji peke yake.
Naam.
Kuna Sumtu Durar mathalan, kuna maulidi nyingi yani zimeandikwa.
Naam, naam.
Hata kuna watu wametunga maulidi zao wenyewe, kwa maana ya kwamba wametunga historia ya maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakayasoma ndio ikaitwa maulid. Kwa hiyo definition ya maulid au taarifu ya maulid au ile kuielezea maulid, maulid ni kusherehekea tunakofanya sisi. Maulid ni kuzaliwa.
Lakini tunasherehekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuzitaja sifa zake, kwa kuzisoma katika Qur'ani au katika kitabu chochote ambacho kilichotungwa na bingwa mtaalamu wa fani ya lugha ya Kiarabu kwa mashairi au hata kwa Kiswahili. Mathalan, kwa Kiswahili kuna maneno yale, yeye ndiyo kamba isiyokatika, yeye ndiyo mwamba usiovunjika.
Naam.
Sasa hii ni Kiswahili kumtaja Mtume kwa sifa kama hizo. Na nyinginezo na nyinginezo. Sielewi kwa nini tena panatokea watu wanasema haya hayafai. Sielewi, naomba tena tufaidishe hapa.
Sheikh, falsafa ya maisha mwanadamu yanathibitisha kwamba ni wajibu kumkumbuka aliyekutendea hisani.
Ndiyo.
Hal jazau al-ihsanu illa al-ihsan, Qur'an yenyewe inasema.
Illa al-ihsan. Ndiyo.
Kwa hivyo sisi tunapofuata Qur'ani hatufati kwamba kwa kama ni mazenengo hivi au makasuku, bali tuna ihsani ya Mwenyezi Mungu kutuletea mtume, sisi tunamlipa kwa kumpenda yule mtume wake.
Ndiyo. Sallallahu alayhi.
Na huwezi kumpenda mtume kama hukumfuata mtume na hukutangaza utajo wake, ikawa unamkumbuka.
Ndiyo.
Unaona? Kama hujui kwa mfano tarehe aliyozaliwa mke wako, basi itakuwa ni hatari sana.
Ndiyo.
Unaona? Akuulize mke wako, unajua siku ulizoliwa kwa hujui? Ni matatizo Sheikh.
Sana.
Ha? Au pengine hujui tarehe lini mlifunga ndoa wewe na mke wako, itakuwa kweli unampenda mke wako kweli usahau manake?
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa Muislamu kweli asahau tarehe aliozaliwa bwana wake, mtume wake aliyomkomboa?
Ndiyo. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Haiwezekani Sheikh. Sasa Barazanji ana ubeti mmoja mzuri sana.
Barakallahu fikum.
Anasema hafidhal ilahu
Karamatan li Muhammadin sallallahu alayhi al-amjada taraku sifaha min Adam wa ila abihi wa ummi.
abaahu sawna li ismihi falamsibuhum aruhu Adam wa ila abihi wa ummihi. Sasa beiti kama hii hazungumzii peke yake sifa za mtume, hafidhal ilahu.
Hafidha al-ilahu karamatan li Muhammadin.
Barazanji anazungumzia akida ya Waislamu hapa, kwamba kwa karama za mtume Mwenyezi Mungu alihifadhi heshima ya mababu zake wote, hakuwapata kuabudu masanamu. Sheikh anatokezea mtu anasema baba yake mtume na mama yake mtume alikuwa kafiri na wataingia motoni.
Alikuwa kafiri.
Sasa akili ya gani nafikiria?
Astaghfirullah.
Sasa mtu ambaye anaamini baba wa mtume na mama mtume anakwenda motoni, bila shaka atamchukia mtume. Sasa Barazanji haya ndio walikuwa hawataki Sheikh.
Au labda ile lugha ya Kiarabu ilikuwa haijafahamika, ndio maana watu wengine husema maneno haya.
Sheikh, inafahamika masheikh wa Ansaru Sunna sio wanajua Kiarabu kuliko sisi, mimi na wewe bwana. Wao manake maji yao na kunywa ni Kiarabu, chai yao ni Kiarabu, chakula chao ni Kiarabu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa vipi wasijue maneno ya Barazanji bwana? Barazanji anawafundisha akida watu hawa kwamba baba na mama wa mtume ni red line.
Ndio.
Hawa Mwenyezi Mungu kawahifadhi hawa.
Na sio baba tu, aba.
Mababu zake wote hawakupatapo kuabudu Lata na Uzza na Manata.
Ndio. Ndio.
Lakini atokezea ustadhi mmoja tu hivi mdogo mdogo huyo Ansar Sunna anakuja msikitini tena anawakonvince Waislamu kwamba baba mtume na mama mtume finnar, wako motoni, na wanakubali Waislamu.
Na wanakubali. Sikitisha.
Sasa watu kama hawa lazima wakatae maulidi, kwa sababu maulidi yanawafedhehi. Naam.
Asante.
Naam.
Hapa kuna aya katika sura Al-A'raf, sura ya 7 aya 157. Hii aya baadhi ya mashekhe huisoma kuonyesha mchango wa yanayosemwa katika Qur'ani juu ya Maulid.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil-ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yad'u 'anhum israhum wal aghlala allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun.
Naam.
Katika Kiswahili nasema ambao kwamba wanamfata huyo mtume nabii asiyesoma wala kuandika, wanayemkuta kaandikwa kwao katika Taurati na Injili, anayewaamrisha mema na akawakanya maovu, na anawahalalishia vizuri na anawaharamishia viovu, na anawaondolea mizigo yao na minyororo iliyokuwa juu yao.
Naam. Naam.
Basi wale waliomwamini yeye na wakamheshimu na wakamsaidia na wakaifuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye, hao ndiyo wenye kufanikiwa. Maelezo yako Sheikh.
Sheikh, hii ni muhimu sana kwa sababu mara nyingi tunawasikia ndugu zetu wa Kiansar Sunna wakisema kwamba kama unampenda mtume sikumfuata tu, na wanatoa aya in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hawajui kwamba Qur'ani inajifasiri yenyewe. Qur'ani haitaki kufasiriwa na wewe. Hichi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesema bayanu linnas, na akakiweka bayana, akifasiri.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo aya qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kama nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni mimi, imefasiriwa na hii aya 158 ya Surat al-A'raf.
Ndio. Ndio.
Imesema falladhina amanu bihi, waliomwamini huyo mtume, wa'azzaruhu, naona, na ambao kwamba imezungumzia wazi aya 157, samahani, wanamfuata mtume.
Ndio.
Kumfuata mtume kumelezwa mbali, yattabiuna rasula. Halafu huko amesema falladhina amanu bihi, mwisho huko aya, wale waliomwamini huyo mtume, wa'azzaruhu, wakamwenzi. Sheikh, kumwenzi ni vipi? Kumwenzi, kumtukuza, kumsifu, kumnyanyua daraja.
Kumtukuza, kumsifu, kumnyanyua daraja yake.
Na hiyo ndio falsafa maulidi yote hiyo.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tunapofanya haya tunafanya chini ya misingi ya aya 157 ya Surat al-A'raf.
Ndio.
Wanasaruhu, na wakamnusuru. Vitu vinne vimetajwa katika aya. Wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, na wakaifuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye.
Ndio.
Sasa msituambie in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni tu, kwamba tumfuate tu.
Ndio.
Kumetajwa vitu vingi hapo.
Ndio.
Imetajwa wa'azzaruhu, wanasaruhu. Tena hawa wakaambiwa ulaika humul muflihun, hao ndio watakaofaulu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mimi nadhani ni jambo tu la kuelewa, na tuwaite ndugu zetu waungane na Qur'an al-Karim katika kumsifu mtukufu mtume mtukufu wa daraja, na katika kusherehekea mazazi yake, na msidanganyike mkaambiwa kwamba ni bid'a.
Insha Allah. Ndio. Ahsante.
Hii sio bid'a.
Ahsante.
Na tumesema bid'a ni moja katika fakta muhimu katika kuleta mabadiliko katika jamii.
Ahsante.
Naam.
Shekhi, kuna swala moja tukubali kwamba labda katika mkusanyiko wa Maulid kuna baadhi ya mambo watu huyafanya, labda mambo yale ambayo hayapendezi, labda pamepatikana mchanganyiko, labda akaenda mtu mmoja muhuni mkosa adabu akaacha lile lililowapeleka watu kwenye kusherekea Maulid, akaenda akalifanya jambo lingine ambalo Qur'ani Mtume kalikataza. Sasa likifanyika lile katika mkusanyiko wa Maulid, tuiharamishe Maulidi kwa sababu kuna mtu mmoja mkosa adabu kalifanya jambo la utovu wa adabu, tuiharamishe Maulidi tuseme haifai kwa sababu kuna jambo hili na hili haya yafai yamefanyika, au tumkanye yule, tumzuie yeye asije, Maulidi endelee?
Sheikh wangu, mimi naona kama kuna kitu ambacho kiko wazi ni kinyume na utaratibu wa Kiislamu, tunakizuia tu kisitendeke kama tumekiona. Hatukukiona kikifanyika, hatuko na dhamana hiyo, kwa sababu ingekuwa ni hivyo hata hija ingeharamishwa. So kuna watu wanatoka katika nchi mbalimbali wanakwenda kuiba tu kule katika hija, basi hawana nia nyingine.
Kweli kweli.
Sasa kwa hivyo tuharamishe hija, Sheikh?
Hapana.
Mambo mengi tu angekuwa ni tatizo sio? Kuna wengine wanakwenda kule pengine labda kutafuta ghazal nisa. Ghazal, sasa tuharamishe hija? Hatuwezi kuharamisha hija kwa sababu ya maradhi ya watu walionao katika nafsi zao.
Sawa kabisa.
Naam.
Kuna katika mambo yalokubalika baina ya Waislamu haina tabu kabisa. Hassan bin Thabit anamtizama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamsifu, anaambia Mtume, jinsi ulivyoumbwa, umeumbwa bila aibu yoyote katika maumbile yako ulioumbwa, kana kwamba wewe jinsi ulivyoumbwa umejiumba vile wewe ulivyokuwa unataka kuumbwa.
Naam.
Na mashairi haya alipoyasema Mtume akamtunza kwa kishali chake. Sasa katika Maulid sisi hukaa tukamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, hatujafata sunna ya Hassan bin Thabit?
Sheikh, wewe yote hayo wanafahamu bwana. Hizo riwaya ambazo wanazisoma wao wanazijua zaidi kuliko mimi na wewe. Ni watu wa riwaya, ashabul hadith, wanajua hizi ahlul hadith wale.
Ndio.
Kwa hivyo wanajua Hassan bin Thabit alikuwa ni mshairi wa mtukufu Mtume. Wanajua vizuri Na Ka'b bin Malik, hao watu wawili walikuwa ni mashuhuri katika kumsifu Mtume.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Unaona? Kwa hivyo Wanajua si Mtume alikuwa hakatazi kusifiwa na sisi tunamsifu.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tunafuata sunna ya Mtume ya kumsifu kama alivyokuwa masahaba akimsifu Mtume.
Ndio. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Na ajabu la ajabu hawa watu wanasema kwamba ni vizuri kuwafuata masahaba, ashabi kan nujum bi ayyuhum iqtadaytum ihtadaytum. Hatujui hapa imekwendaje hiyo hidaya, uongofu huo masahaba hapa imekwenda vipi? Yaani Waislamu wanafuata masahaba katika kumsifu Mtume, bado mnawaambia wanafanya bid'a. Huku kufuata masahaba ni vipi sasa? Hatuelewi. No.
Ahsantu. Shekhe, shukran jazila kwa mchango wako mzuri katika ratiba yetu hii ya leo au darasa letu la leo ambalo tumejaribu kutazama kwamba katika haya tuliyotazama tumekuta tumejua maana ya bid'a na tumejua maana ya kitu kilichokuwa haramu na tumejua maana ya kitu kilichozuliwa au kilichozushwa, lakini maulidi haingii katika hayo yote. Maulidi si uzushi. Maulidi ni kitu kina misingi yake katika Qur'ani kama hizi aya kadhaa tulivyoziona, na hali kadhalika tafsiri ya neno bid'a haliingii katika mkusanyiko wa maulidi wa kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kama anavyosema Sheikh Abu Jafar, maulidi iendelee, mtume aendelee kusifiwa, mtume aenziwe, mtume atukuzwe, na watu wasome watakayoyasoma katika mkusanyiko huu wa kheri, wanapata thawabu wala hawapati dhambi kwa mkusanyiko wa namna hii. Kauli yako ya mwisho Sheikh, kabla hatujafunga darasa la leo.
Labda wanaweza kusema kwamba ile ni kullu bid'atin dhalala, Mtume kasema, wakawa na ile kullu manake kila bid'a.
Ndiyo.
Sasa unalitazama vipi wewe katika lugha ya Kiarabu, kullu ni juzi au ni tam au ni vipi?
Naam, ahsante. Hapa bila shaka tukisema kullu bid'atin dhalala au kulla bid'atin dhalala, kwa mujibu wa neno hilo litakavyokuja katika jumla au sentensi, haina maana kila kilichozuliwa ni upotovu.
Naam.
Tukisema hivyo basi tutaingia katika matatizo makubwa. Na hapa hali kadhalika tukisema kila kilichokuwa hakikufanywa wakati wa Mtume tukikifanya leo kitaitwa bid'a, ambacho ni katika dini, tutapata tabu, kwa sababu wakati wa Mtume hakukuwa na mambo mengi au vitu vingi ambavyo leo Waislamu wanavyovifanya na ni katika dini. Mathalan, ile namna tu ya kuadhini leo, ilikuwa wakati wa Bilali hakuna microphone. Leo watu wakiadhini wanatumia mikrofoni na maspika. Haya yakuwekwa wakati wa Mtume. Tuseme ni bid'a? Tuseme ili sijui linafanywa kwa ajili ya kuwaita watu kuja kuswali, basi tupande juu kwenye ngazi zile kama Bilal alivyokuwa akifanya. Au mathalan kwenda hija kwa kupanda ndege, ilikuwa hakuna ndege wakati wa Mtume.
Ndio hiyo nilisema kwenye stagnation, maisha yanaweza karudi nyuma badala ya kwenda mbele, wakati tabia ya maisha ni kwenda mbele na mabadiliko.
Ndiyo, naam,
Naam.
sahihi kabisa, sadakta. Kwa hiyo basi tunapozungumza bid'a katika dini, manake ni kulifanya jambo ambalo halina kabisa mashiko wala connection na masuala ya kidini. Lile tukilifanya ndio litakaloitwa bid'a, lakini maulidi haingii katika bid'a, yani kitu ambacho ni cha kuzua chenye kuleta upotovu. Na ndio sababu maulamaa wakubwa wa Kisuni, wa Kishia, wa Kiibadhi, wa madhhab zote takriban wamekubaliana kwa ujumla wao au ukubwa wao au wingi wao kwamba maulidi ni kitu sunna, kinafaa kufanywa, isipokuwa watu wachache wenye mwelekeo huo wa kusema kwamba hayafai. Na hakika wallahi mimi nasikitika sana ndugu yangu kuona kwamba baadhi ya vijana hasa wanaoitwa mashekhe vijana wanakosa manake hata ile adabu ya kutumia maneno kama kitu wao hawakipendi, wanatumia lugha ambayo ya matusi, ya kuwatukana na kuwakufurisha Waislamu wengine katika masala ambayo hawatakiwi wafanye hivi. Sasa lakini ni dhahir shahir kwamba kila mwaka maulidi yanazidi kunoga, maulidi yanazidi kukua, maulidi yanazidi kustawi, maulidi yanazidi kupendeza, na maulidi yanazidi kufanywa katika mwelekeo mzuri, na tunataraji inshallah na mwaka huu hali kadhalika maulidi yatazidi kufanikiwa, kushamiri, kustawi, ili tuendelee kumsifu mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpaka hapa shekhe wangu nakushukuru sana, jazakallah khairal jazaa kwa kushirikiana na sisi katika darsa la leo.
Asante sana, asante. Asante sana Sheikh. Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri na atujalie fursa ya kumsifu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kila mara na kila wakati, na kwa sifa hizo Mwenyezi Mungu atunyanyue sisi daraja, hali kadhalika na watazamaji wetu.
Amin. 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 Amin.
Tunaonana nao Jumamosi, au sio?
popote.
Hawa inshallah, kila inshallah.
Hawa tuliokuwa nao karibu tutaonana nao Jumamosi, lakini waliokuweko Tanzania, waliokuweko Kenya, waliokuweko Uganda, waliokuweko Burundi, waliokuweko Rwanda, waliokuweko Zaire, waliokuweko Somalia, waliokuweko nchi za Ulaya wanaotusikiliza na nchi za Uarabuni hali kadhalika, inshallah tunawatakia Maulid Mubarak nyote kwa ujumla, na kul amin wa antum bi alf khair inshallah.
Mubarak nyote kwa ujumla, wa antum bi khair, alf khair.
Shukran jazila, mpaka tutakapoonana tena, wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.